Ananiambia bwana, alichokifanya Meja, mashabiki wengi tu wa Simba wanaweza kukifanya hicho, kwa sababu kuna muda unakaa sehemu unajiona unabanwa na uoni mawazo yako unaofikiri anafanyiwa kazi. Mchome unamzungumzaje?
Mchome ni mtu poa sana na pengine siwezi kumkosea heshima, lakini pengine katika harakati hizi za kuikosoa Simba nadhani pengine mimi nilianza, yeye alikuja kama sikosei sana. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia mambo anayofanya, anafanya vitu vizuri kwa sababu unapokuwa na mtoto anapofanya kosa ukimpiga si kwamba umpendi, maana unataka akae vizuri. Na Mchome alichokuwa anakifanya anaeleza tu bwana, jamani, pamoja na mnachokiona lakini Simba hii inaelekea pabaya, huyu mchezaji aliyosajiliwa hapa sio mzuri. Sasa kwa mashabiki wa Tanzania kukosoa sehemu ambayo upo, yani kwa maana ya ukiwa shabiki wa Yanga we usifie tu, ukiwa shabiki wa Simba usifie tu. Lakini Mchome amekuja na staili yake kwamba yeye anapoona kuna changamoto fulani anatoa kasoro zake. Kwa hiyo Mchome mimi namkubali na namuelewa, na anachokizungumza kwamba kuna mashabiki wengi watatoka Simba kwenda Yanga, hilo linawezekana. Sababu nyingine ambayo ilisababisha mimi nitoke Simba ni kwa sababu ya wanachama pia. Simba kuwa mwanachama ni kazi mno. Yaani afadhali uende Serengeti au Manyara pale au Mikumi ukachukue meno ya tembo ukimbie nayo kuliko kuwa mwanachama wa Simba. Yaani Simba kuna programu kubwa sana ya kuwa mwanachama. Kwanza unabidi uteseke, utumie fedha, utumie muda wa kuamini, sio kuingiza kwenye vikao gani. Na mpaka sasa hivi kuna takriban miaka 7 ama 8 Simba hawajatoa, yaani hawajawasajili wanachama wapya. Sasa nikaona kama nakaa kwenye timu ambayo wanachama, yani kusajili wanachama ni tatizo, na hawafanyi bahati mbaya, wanafanya hivyo ili kutengeneza mazingira ya ubabaishaji, kwa sababu wanachama wakiwa wengi manake watahoji vitu vya msingi. Kwa hiyo wanatengeneza mazingira ili wanachama wawe wachache ili waweze kuwarubuni kwa njia nyepesi. Na kitu kingine, ukiangalia hizi timu zina matajiri. Simba yuko Mo Dewji, Yanga kuna GSM. Ikitokea siku GSM ama Mo ameacha Simba au Mo ameacha Simba au GSM ameacha Yanga, maana timu zitabaki maskini. Ukiangalia kwenye upande wa Yanga wamejipambanua, wamegundua kwamba huyu GSM ni binadamu, kesho na kesho kutwa uhai unaweza ukaondoka, au wanaweza akaamua kuacha Yanga. Wakaamua kutengeneza utaratibu wa kadi za wanachama. Kwa ina maana Yanga sasa hivi inajitengenezea mapato yake yenyewe kutokana na inavuna wanachama wengi. Simba huku hicho kitu hakipo. Sasa utakaje kwenye klabu ambayo wanashindwa kujitengenezea mapato yao? Maana siku Mo Makemo kashai kutishia zaidi ya mara 3 mara 4, anasema anataka kuiacha Simba. Kwa hiyo akiacha Simba maana yake Simba irudi kwenye bakuli kama Yanga ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo ukiangalia vitu hivi nilivyoviangalia nikaona hapa sasa Simba hapa wanapoelekea sipo. Kwa nini wanazuia wanachama wasijiandikishe? Na kelele ya mashabiki wengi wa Simba ni kelele ya kwamba kwa nini usajili wa wanachama wapya haufanyiki. Sasa hivi umepozwa na huu usajili. Huu usajili wa sasa hivi ambao sio wa Mkwala wa nani umepozwa. Lakini ikitokea Simba amepoteza mechi mbili moja, lile vuguvugu la mwanzo litarudi. Manake ni kama ni mgonjwa wa ukimwi amepewa ARV. Kesho asipokunywa manake hivi vidudu vitaongezeka maradufu. Sasa nilivyoangalia vitu kama hivi nikaona hapa progress hakuna Simba. Nikasema ngoja niende Yanga ambao unaona kabisa namna ambavyo timu wanaitengeneza vizuri, uongozi wanaotengeneza vizuri, alafu bado wanajitengenezea mapato yao wenyewe ili kesho na kesho kutwa anapoondoka huyu tajiri timu ijitegemee. Siku zote hata wewe mwenyewe nadhani ulikuwa kwa wazazi wako, umeishi kwa wazazi wako, lakini sasa hivi unaona unafanya shughuli zako ili uweze kupata riziki yako wewe. Kwa hiyo kwa umri wako wewe ukiniambia kwamba unaishi nyumbani kwa wazazi wako nitakushangaa. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo inaishi kwa wazazi wao. Yanga ni timu ambayo inajitegemea kwa sababu ishatengeneza utaratibu huo. Sasa hivi ina mashabiki takribani labda laki kadhaa hivi. Sina takwimu nzuri, lakini wanafika fika wengi wengi. Maana kuna kipindi walitoa takwimu yao, lakini kwa sasa hivi sijui, lakini naamini si Yanga wametengeneza wanachama wengi kuliko Simba, kwa sababu Simba mpaka sasa hivi kwa mujibu wa uchaguzi waliofanya wanachama wao walikuwa wazidi 5,000. Sasa kama kwenye klabu ambao wanachama wazidi 5,000, maana hata kama mimi nikiwa kiongozi naweza kuwarubuni tu wao wanichague. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo nimeviona Simba havipo na huku Yanga vipo. Kwa hiyo ndio maana nimeenda. Sasa mtu atajiuliza kwamba sasa Yanga ikifanya vibaya, mimi sijaenda Yanga kwa sababu ya matokeo. Nimekueleza ya infrastructure, yani miundombinu yao, namna utaratibu yao, mipango yao. Na kuna kauli fulani ya Waswahili wanasema panya wengi hawachimbi shimo. Umeelewa? Simba pale kuna panya wengi sana. Umeelewa? Maana kuna uongozi wa timu kwa maana ya Mangungu, afu kuna uongozi wa Mo. Sasa ili jambo waweze kulifanya pamoja, lazima hawa na hawa waungane. Wasipoungana ndio migogoro hiyo. Umeona wamesajili, usajili umeisha, lakini wamekaa wameona, tumecheza mechi mbili tatu tumefungwa na Yanga hapa, ngoja tufanye usajili mwingine. Maana hapo yani hakuna organization kwenye uongozi. Lakini huku Yanga maana yake kuna Engineer Hersi Akihitaji mchezaji yeye anawaambia jamani, kuna mchezaji nimemuona Burundi au nimemuona labda Kenya au nimemuona labda Zimbabwe. Kwa hiyo yeye wanamuamini kwa sababu yeye ni kiongozi wao mkubwa, anaenda kuchukua mchezaji anamweka pale na maisha yanaenda. Huku Simba mchezaji wakimuona wanajadiliana naye kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani waanze kwanza kukaa kigenge chao cha kina Mangungu, wakimaliza waje kwa Mo. Kwa kuna wakati hata Chama kuondoka Simba kwa sababu Simba walikuwa hawamtaki. Ni majadiliano yalikuwa yanaendelea usiku na mchana. Yaani kuna kigenge kinasema kwamba Chama hayabaki. Kuna kigenge kinasema huyu anatusumbua. Sasa mwisho wa siku ameenda Chama akagundua hawa mpaka sasa hivi hajaniongezea kandarasi, maana yake wanaweza wakaniacha hewani. Kwa naye akatumia ujanja akasaini Yanga. Umeelewa? Sasa hiki kinachoendelea Simba kikiendelea kutakuwa na maporomoko makubwa sana. Mimi kwa sababu sasa hivi nishamia Yanga na waombea yani maombi mabaya sana Simba waendelee kuporomoka ili Yanga tukae sehemu tuwe tunajinafasi. Kwa sababu adui muombe nje. Yaani natamani hiki kinachoendelea kwa Yanga kiendelee, yani waendelee kuwa, yani kwa Simba waendelee kuwa hivi hivi mapoyoyo mapoyoyo, yani hivi hivi kama jina lao wanavyoitwa makolo, waendelee kuwa hivi makolo ili sisi Yanga tupige hatua zaidi, ili mimi niwe nanenepa zaidi. Kwa sababu mpaka sasa hivi tangu jana mpaka leo naona kidogo afya yangu imekaa vizuri.
Naona ndevu zimeshamiri, mambo sawa sawa.
Ndevu zimeshamiri na zitashamiri sana. Kwa hiyo nawaombea mabaya mno, yani nawaombea mabaya.
Iliyo baya kabisa.
Naam.
Nataka kuniambia usalama, watu wa Simba wakuzodoe huko labda nini au maisha yanaendelea kama kawaida?
I don't care kwa sababu kila kitu huwa Mungu anapanga na anaandika. Ukiona jambo limekukuta manake Mungu ameandika, lakini kama halijakukuta, kama itafikia wakati mashabiki wa Simba wataona kuniingia maungoni ndio suluhisho, itakuwa sawa. Lakini mimi binafsi sihofi chochote, natembea sehemu yote. Mimi sina mabawa niseme naruka. Hata hapa Kariakoo sijaja kwa kuruka. Nimekuja kwa usafiri wakati mwingine kwa sababu sina usafiri wa private, manake nimekuja na madaladala na natembea njiani. Sio ni shida kwa sababu mpira sio uadui. Sasa ikishafikia hapo mpaka mtu anataka kuingia maungoni ni masuala mengine, lakini mimi na usalama wangu uko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Misukosuko kadhaa naipata pata njiani, lakini ndio hivyo. Lakini labda wewe ulikuwa unatumika wewe hivi, lakini maisha yanakwenda tu, simhofii mtu, mimi namuogopa Mungu tu. Kama mtu atakuja maungoni, ngoja nikupe story kidogo uweze kuelewa maisha namna alivyo.
Nipe.
Marehemu Charles Kanumba. Alafu kuna story ya Tundu Lissu. Marehemu Charles Kanumba alisukumizwa tu na kidole tu akafa. Tundu Lissu amepigwa risasi karibia 30 mwilini, lakini mpaka leo yuko hai. Kwa maisha kuna wakati mwingine mtu anaweza kupa misukosuko tu, lakini roho Mungu ndo anaijua iko wapi. Kwa hiyo hata wao mashabiki wa Simba wakiamua kuniingia maungoni, kama Mungu hajapenda nizulike labda au nife, wanaweza kukuta labda wakanitia jeraha tu, lakini bado mdomo watauacha, labda wakati mdomo. Na mdomo utawasumbua sana kwa sababu ndio silaha yangu kubwa. Mimi sijaenda shule, lakini mdomo huu ndio silaha kubwa.
Bwana, nyumbani vipi? Yaani familia na maamuzi yako, nazungumza mama wa nyumbani, shemeji yetu, labda kama watoto, baada ya kumuona baba, baba kavua nyekundu kavaa kijani na njano, nyumbani umepokeaje? Shemeji amepokeaje? Pale lalika.
Tena yani hiyo ni story tamu sana. Manake wakati namwambia mama watoto nilimwambia kwamba mimi nataka nihamie Yanga.